Exodus chapter 10 verse 21. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, nyoosha mkono wako juu ya mbingu ili giza nene litokee nchini Misri, giza nene ambalo mtu hata ataweza kulipapasa. Basi Musa akanyoosha mkono wake juu mbinguni, kukawa na giza nene kote nchini Misri kwa muda wa siku 3. Watu hawakuweza kuonana wala kuondoka mahali walipokuwa kwa muda huo wa siku 3. Lakini Waisraeli wote walikuwa na mwangaza huko Gosheni walipokuwa wanakaa. Mstari wa 24. Kisha Farao akamwita Musa akamwambia, nenda mkamtumikie Mwenyezi Mungu, watoto wenu pia wanaweza kwenda pamoja nanyi, lakini kondoo, mbuzi, ng'ombe wenu watabaki. Lakini Musa akamwambia, ni lazima uturuhusu kuchukua wanyama wa tambiko na sadaka za kuteketezwa ili tukamtabikia Mwenyezi Mungu, Mungu wetu. Ng'ombe wetu ni lazima pia tuwachukue, wala hakuna hata ukwato mmoja utakaobaki nyuma, kwa sababu kutoka katika mifuko yetu wenyewe tutamtumikia Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, wala sisi hatujui ni mnyama yupi tutakaomtolea Mwenyezi Mungu tambiko mpaka tutakapofika huko. Lakini Mwenyezi Mungu akamfanya Farao kuwa mkaidi, akakataa kuacha Waisraeli waondoke. Farao akamwambia Musa, toka mbele yangu, jihadhari sana, usije kuniona tena, maana siku utakapokuja tena mbele yangu utakufa. Musa naye akamwambia, sawa, kama ulivyosema, sitakuja kukuona tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa sababu ya neno lako hili. Ninapoenda kufundisha, najua katika maneno haya nimesoma yako na siri kubwa ya ufalme. Tufunulie Bwana kwa utukufu na sifa za jina lako. Shetani hana mamlaka kwa hii kanisa. Shetani hataiba masikio ya watoto wako. Ninaomba Bwana, hizi mbegu ikaanguke katika mchanga ulio na rutuba, ikazae 160 na 30. Asante Mungu wangu, kwa maana unaweza. Asante Roho Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu lenye uwezo tumeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali shetani akukalie. Sema amen kubwa. Amen, the meaning ya amen ni kushikizana ama kushikania. Jina la Bwana lipewe sifa. Ama kusema iwe hivyo, mhubiri amesema, iwe hivyo, Bwana Yesu Kristo amesema. Wakati Mungu akaambia Musa, nyosha mkono wako juu ya mbingu na giza nene litokee nchini Misri, giza nene ambalo mtu ataweza kulipapasa. Basi Musa akanyosha mkono wake juu mbinguni, kukawa na giza nene kote nchini Misri kwa muda wa siku 3. Ninataka niseme ya kwamba hii ni pigo la tisa. Pigo la ngapi? Pigo la ngapi? La tisa, ambao ni kuachilia giza. Tunaachilia giza na tayari hata kabla hatujaachilia, maandiko inasema giza kubwa limefunika ulimwengu, lakini walio na Yesu Kristo mwangaza umewaangazia. Katika kitabu cha Mathayo, nataka nikuonyeshe, maandiko inasema hii giza haikuwa kwa wana wa Israeli. Hii giza haikuwa kwa wana wa Israeli, bali ilikuwa kwa Wamisri. Nataka nikuambie hii giza haitakuwa kwako wewe uliookoka, bali hii giza itakuwa kwa watoto wale wako nje ya Mungu. Giza nene litakumba ulimwengu. Jina la Bwana lipewe sifa. Giza kuu litafanya nini? Litakumba ulimwengu. Katika kitabu cha Mathayo chapter 4, Matthew chapter 4. Matthew chapter 4, kuna mstari uko pale, nataka nikuonyeshe katika kitabu cha Matthew chapter 4 verse 16. Watu waliokaa gizani wameona mwanga mkubwa, nao walioishi katika nchi ya giza, kivuli cha kifo, mwanga umewaangazia. Walioishi katika giza na kivuli cha kifo, mwangaza umefanya nini? Umewaangazia. Huyu ni Yesu Kristo, alitembea kule Zabuloni, nchi ya Naftali, kuelekea baharini, ng'ambo ya mto Jorodani, Galilaya, nchi ya watu wa mataifa, watu waliokaa gizani wameona mwanga mkubwa, nao wanaoishi katika nchi ya giza, kivuli na kivuli cha kifo, mwanga umewaangazia. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, maana ufalme wa Mungu umewakaribia. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninataka uone ya kwamba Mungu ameongea kuhusu giza katika nchi ya Misri, na giza sasa inaachiliwa Pipeline, na tayari giza iko kwa wale watu hawana Mungu. Giza iko, hawajui watende nini, hawajui waende wapi, hawajui wafanye nini, lakini watu walio na Mungu wako katika mwangaza. Ni kwa maana Yesu Kristo aliposhuka kule Naftali alileta mwangaza kwa wale mataifa walikaa kwa giza. Sisi tulikuwa kwa giza, tukapokea Yesu Kristo, tukapokea mwangaza. Ndio maana wakati Mungu aliambia Musa, nyosha mkono wako uelekeze mbingu, ili giza nene ya siku 3 ambao ni giza linashikwa na mikono litashuka katika nchi ya Misri, kukawa na giza. Sasa ninataka nikuambie, hili pigo la tisa, kuna giza inaachiliwa kwa watu hawampendi Mungu, na kuna mwangaza umeachiliwa tayari kwa watu wanaopenda Mungu. There is a hope. Hii giza sio hiyo giza unaona ya usiku, lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna watu wanakaa kwa giza. Hata leo ukitaka kujua kuna giza, wale watu wako huku nje hawajali, hawajali ushirika wao na Mungu, hawajali fellowship yao na Mungu, because they are living in the area of darkness. Wanaishi katika giza. Kuna watu hawana hope, hawana tumaini. Unajua, ukishaokoka unapokea tumaini la uzima wa milele. Ukishaokoka unakuwa na tumaini kwamba niko na Mungu, hakuna kitu kibaya kitanitendekea. Kama nataka nikuambie, Pipeline, pigo hili la tisa, giza kuu imekumba huu mji wa Pipeline, lakini watoto wa Mungu walio Gosheni, walio kwa kanisa, walio katika ibada, watoto wa Mungu walio kwa makanisa ya kiroho ama mahali pote wanamwabudu Mungu, mwangaza utawashukia. Ni kwa maana Yesu Kristo ndiye mwangaza. Sema amen. Yesu Kristo ndiye nini? Mwangaza. Wakati Yesu Kristo alishuka Zabuloni, maandiko inasema watu walikaa katika giza nene, giza kuu, katika wingu la kifo, walikaa katika giza. Hata saa hii naongea, kuna watu wanakaa kwa giza. Walipokuja Nairobi walisema wamekuja kutafuta pesa, lakini wacha nikuambie, sisi Nairobi tulikuja kutafuta Mungu. Ukishapata Mungu uko na mwangaza, na mwangaza utakuangazia. Ukishakuwa na mwangaza utaona Mungu. Nilikuwa naongea na mchungaji mwingine jana, akaniambia, "Pasta, mtu wa class 8 anafanya kazi industrial area. Ni wapi amepeleka mtoto form 4, amepeleka mtoto university?" Lakini mtu wa class 8 aliye na Mungu, aliye na mwangaza atatoboa. Mtu wa class 8 akiongeza Yesu Kristo, akiongeza mwangaza wa Mungu, hata drop out, hata mtu aliyetokea klasi ya sita na ako na mwangaza, anashinda mtu wa university ako katika giza. Si upatie Yesu makofi, ni kwa maana kuna siri na kufunulia ya ufalme.
Leo hii penda sana kukaa kwa mwangaza, penda sana familia yako kuiweka kwa mwangaza. Ni kwa maana ukiweka kwa mwangaza familia yako, hii mwangaza itakuangazia. Dunia imekumbwa na giza. Yesu alipokuja alipata dunia imekumbwa na giza, lakini waliomkubali aliwapea uwezo wa kufanyika wana. Waliomkubali Yesu Kristo, he gave them power to become sons and daughters of God. Na hawako tena kwa giza, wako kwa nuru na ni watoto wa nuru. Nataka nikuambia kwamba kuna watu wanaishi kwa giza. Hili pigo la tisa, giza imeachiliwa, lakini uzuri ni kwa wale walio ndani ya Mungu, they will never experience this darkness, but they will experience the light of God. Yaani mwangaza wa Mungu. Si mtu aseme amen. Mungu akaambia Musa, hii giza itakuwa inashikwa, hii giza itakuwa inashikwa. Wakati Musa aliinua mikono, aliachilia giza. Maandiko inasema katika Misri hakuna mtu alienda mahali, kwa maana ni giza ulikuwa unaishika, ulikuwa unapapasa mahali unakanyanga. Muda wa siku tatu, siku tatu, 24 times 3, 48, 60. Ni masaa ngapi? Ni 70. Siku tatu ni masaa ngapi? 72. Giza. Sasa Bwana akaniambia giza inaenda kuja Pipeline. Kuna giza kubwa inakumba hata wafanya biashara wa Pipeline, lakini wale wako na Mungu mwangaza itawashukia. Kuna giza kubwa itashika wale watu hawana Mungu, wale wafanya biashara hawana Mungu, wale wakazi wa Pipeline hawana Mungu. Kuna giza itawaangukia. Ndoa nyingi zitaisha, ndoa mingi na zizaisha tayari pale nje, boma zimeharibika, lakini walio ndani ya Yesu Kristo mwangaza inaenda kuwashukia, kwa maana maandiko inasema wakati huo hakukuwa giza katika nchi ya Gosheni. Na sisi tuliokoka tuko ndani ya Yesu Kristo, tumeangaziwa mwangaza. Ninataka nikuambie hivi, kuna tofauti ya mtu ameokoka na mtu asiokoka. Ndani yetu vile uliokoka juzi uko na tofauti na wale wa mama wengine. Hata anza kusikiza tu katika ulimwengu wa kiroho, haukuwa na amani, utapata umepata amani, si ni kweli? Utapata kuna kitu. Mimi nilipookoka, kabla niokoke nilikuwa kwa giza ya kuvuta sigara, miraa na vitu mingi, lakini niliposema tu Bwana Yesu nimekukubali, nikatoka kwa hiyo giza nikaingia kwa mwangaza. Sikuwa mtu wa kutumainiwa, sikuwa mtu anaweza saidia mtu. Hata katika kijiji ya kwetu ni watu walisikia jina langu wanatoroka, ni kwa maana anytime ningekugonga. Lakini wakati giza iliondoka na mwangaza ukaingia, leo hii nakuambia neno, leo hii nakuelekeza mbinguni. Nataka nikuambie mpendwa, kuna tofauti ya mtu aliyeokoka na mtu ambao hajaokoka. Mtu ambao hajaokoka hako kwa giza, hata kama ameenda kufungua biashara leo, hiyo biashara yake na yeye wako kwa giza, na giza ama kipofu hawezi kuongoza kipofu, wote watatumbukia kwa nini? Kwa shimo. Lakini wewe uliyeokoka, hata kama umeamuka asubuhi ukajipata na 100, ukanunua sukari ya kwota na mandazi mbili, ukapiga majani ukakunywa, wewe umeshinda tajiri aliye na mikate kwa nyumba yake, aliye na unga ya ngano, aliye na unga ya mahindi, aliye na mchele. Hata kama ako na pesa kwa bank na hana Yesu Kristo, huyo mtu ako katika giza ya kushika na hakuna kitu atafanya, hakuna mahali ataenda. Hata akijenga nyumba, hiyo nyumba itakalika na amani. Lakini kama uko ndani ya Yesu Kristo, hata ujaliwa ujenge karumu kamoja, wewe ni mtu wa mwangaza na utaishi maisha ya mwangaza, maisha ya baraka. Unajua kuna nyumba hazina amani. Wacha nikwambie, kuna watu hawana amani.
Hawa watu matajiri wako Nyayo, wako na magari, Range Rover, mafurando. Unapata huyo mke wa huyo mtu hana amani, kwa maana mzee akuji kwa nyumba usiku mzima, ako kwa kilabu, anakuja asubuhi, akija waongeleshani, wanaandikiana barua, watoto wamefukuzwa shule. Sasa wewe unatamani maisha yao, lakini wako kwa giza. Ungejua ungetamani maisha yao, ni kwa maana ni heri wewe unakaa kwa kijiji, ni heri wewe unakaa hapa plot 10 kwa rumu moja na unakula na amani na unatembea na mzee wako, ama kama umeolewa, na kama hujaolewa unakaa na amani, hauna deni na mtu, unakulanga kile umepata. Lakini kuna watu ambao ni matajiri hawana Yesu Kristo. Leo hii hawajalala, ni kwa maana loni inawakimbiza, kuna loni inawakimbiza. Lakini thank God because God has given you peace. Wakati kuna giza huko, Bwana analete mwangaza hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni wangapi wanasikia niko kwa mwangaza? Mimi niko kwa mwangaza. Mimi niko na Yesu, sina shida. Oh my God, niko kwa mwangaza. Hiyo giza imekumba mataifa wasiomjua Mungu, haiwezi kukumba watumishi wa Bwana. Pasta yote aliye kwa mwangaza hata ng'ang'ana kupata chakula, hata tanganya kwa injili ya uongo apate chakula, atahubiri pure gospel, hata washirika wakiwa watano, huyo pasta ako kwa mwangaza, na mwangaza haiwezi kuleta giza, lazima iangaze katika barabara yake. Whatever you need you will get. But wale wahubiri wamechagua giza, kudanganya watu, kuvora watu. They are in darkness. They are in darkness. Today I have come to tell you, thank God because you are in the light of God. Shukuru Bwana ni kwa maana uko kwa mwangaza. Na hata kama hauna chochote, hata kama haujajenga nyumbani, wewe uko na mwangaza, na ukiwa na mwangaza itakumulikia. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu mwangaza itatumulikia. Watoto wako watamulikiwa na mwangaza wa Yesu, watasoma na watafaulu. Hakuna mtoto wako atakosa masomo ukimulikiwa na mwangaza wa Bwana. Yesu Kristo ndiye mwangaza, Yesu Kristo ndiyo taa, na wewe umemkubali, wewe umemchagua. Najua hii kanisa tumechagua Yesu Kristo, anaenda kutumulikia. Hata hiyo giza iko hapo, wanasema you have to packet within one month. Najua kuna watu hawajaokoka, hawa wanauza mandazi na ngumu, wanauza sukuma hapa na hawajaokoka. Najua mioyo yao inayeyuka, lakini wale walio ndani ya Mungu kuna mwangaza inaenda kuwa katika upande wao. Hautaona giza, believe me, hautaona giza. Maybe wewe mwenyewe utoke kwa mwangaza uende kwa giza. Unanielewa? Msichana kama Eunice aliyeokoka na ako kwa ndani ya Yesu na anatembea vizuri kwa Yesu, wakati wasichana wengine wako na giza ya kwenda kutega kule kwa barabara, wewe utakuwa na amani. Wewe ni kutabiri, ni kwa maana uko na mwangaza. Mungu atakuwa anaongea ndani yako. Inua mikono, sema hiyo, ninakubali hiyo mwangaza. Oh my God. Sijui kama unajua, sijui kama unajua kuna watoto wako university kwa maana baba zao na mama zao hawajawaweka kwa mwangaza, hawajawahi wapeleka kanisani. Hata kama ni wa university, ni kahaba Nairobi, kule Koinange kuna watoto wa university wako makahaba, ni kwa maana wako kwa giza. Hata kama ni wao wanasomea madigrii makubwa, wengine ni mainjinia, but they are harlots because they are under the darkness. Lakini tukilea watoto wetu kwa mwangaza, hata akipata diploma, huyo mtoto atakuwa na mwangaza, na hiyo diploma itasaidia. Si mtu aseme amina. There is a darkness coming to cover the world. Not even Kenya. The world. You remember the day of COVID. There was a darkness covering the world. But those who were in God, we survived.
Sikufunga kanisa hili because I am man of light. Niliendelea kuhubiri na nikaendelea na hii kanisa haikufungwa na sikudaiwa rent. Tuliendelea kwa maana sisi ni watu wa mwangaza. Ninataka nikuambie, ukiwa wa mwangaza, ukiwa na mwangaza leo hii, wacha nikuambie, ukija hapa usiku ama ukiamka kwako uswitch button, unaonanga giza inaondoka. Ukiwa na mwangaza, giza itaondoka. Ukiwa na mwangaza, umaskini utaondoka. Ukiwa na mwangaza, magonjwa yataondoka. Ukiwa na mwangaza ambao ni Yesu Kristo, oh, giza itaondoka hata kama ni kubwa namna gani. Watoto wa Mungu waliokaa Gosheni hakukuwa na giza. Unanielewa? Gosheni ni Egypt. Gosheni haiko Israeli. Gosheni iko Misri. Lakini the Bible says in Goshen there was no darkness. But in the Egypt where the Egyptians they were living, they were full of darkness. Ile giza ungeishika. Hata leo hawa wako hapa nje hawana tumaini. Siongei kuhusu giza hii ya kuwakisha taa. Kila mtu kwa kila nyumba kuna balbu wanawakisha. I'm talking about the spiritual light, ama mwangaza wa kiroho ambao Yesu Kristo ndiye mwangaza. Unanielewa? Hiyo giza ndiyo inafunika dunia. Familia yote haina Yesu Kristo. Marriage yoyote haina Yesu Kristo, kuna giza inakumba, na hiyo giza hawatapona, ambao ni pigo la tisa, giza kubwa. Mtu ambao hajaokoka hako kwa giza, ndio unaona amejawa na fitina, ndio unaona amejawa na wivu, ndio unaona amejawa na hasira, ndio maana unaona amejawa na revenge. Mtu ambao hajaokoka ako na giza, lakini ukiwa na Yesu Kristo ni mwangaza. Hata nimekuambia, hata kama unakula sukuma utaikula na amani, na utakula ukiamini kesho yangu itakuwa nzuri na Mungu ako na kusudi nzuri kwa maisha yangu. Lakini unajua hata mshirika ambao ama mtu ataingia kwa kanisa akiwa na giza, ataangalia kanisa aseme hii kanisa ina watu wadogo hivi, kuna Mungu? Huyo ni mtu wa giza. Wala watu unaona wakienda kutafuta miujiza ni watu wa giza, because muujiza iko hapa tu, your miracle iko hapa kama wewe ni mtu wa mwangaza. Kwa maana kama wewe ni mtu wa mwangaza, Mungu ni baba yako. Na hebu nikuulize, kama Mungu ni baba yako, atakunyima kitu? Nauliza swali, kama Mungu umemfanya baba yako, atakunyima kitu? Na kwa nini hauna kitu? Kwa maana kuna kangiza ndani yako. Ambia hako kangiza kaondoke. Mimi sihitaji kuombewa na mtu yoyote, nahitaji kuamini Mungu kwamba Mungu ako ndani yangu na niko na mwangaza. Lazima hiyo mwangaza ya Mungu itanipatia mwelekeo, itaniangazia, sitang'ang'ana sana. Lazima niamini Mungu, kuna mlango itafanyika. Lakini wale watu wa giza wako hapa nje, wakisikia wahubiri feki wanapita wakitangaza kuna miujiza, majini inang'olewa, wanaenda huko. Ni kwa maana ni watu wa giza, na bado wakienda wanaporwa mali yao na inaisha, na wanarudi kuhangaika, wanarudi wanasema hapo kwa Mungu hakuna baraka. Ni kwa sababu gani? Hawakuenda kwa mwangaza ambao ni Yesu Kristo, hawakuenda kupokea wokovu, hawakuenda kutubu dhambi, walienda kupewa mafuta ya kuzuia bwana yao asiende nje, lakini wangeenda kupokea Yesu Kristo, wangeenda kupokea mwangaza ambao ni taa ingemulikia mzee wake, angebadilika. Nataka nikuambie, ukiwa na mwangaza, ukiwa na mwangaza wa Mungu ndani yako, itamulika hata kwa watoto wako. Hawataenda kwa umalaya, hawatakuwa mikora. Hiyo mwangaza ya Mungu itamulikia familia yako, wataenda njia nzuri. Yesu Kristo akasema, Tembeeni wakati mwangaza huko, kwa maana giza inakuja. Wapendwa, tukae kwa mwangaza, usitoke kwa kanisa, usidanganywe uache Mungu. Ukiacha Mungu unaingia hapo kwa hiyo giza na itakuangamiza. Unafikiri hii giza, maandiko inasema ilikuwa inashikwa na mikono. Hata saa hii hii giza iko. Saa hii kuna giza, kuna watu wanaenda kwa waganga, si ni ukweli? Halo, halo, si kuna watu wanaenda kwa waganga? Hao watu wako kwa giza. Si kuna watu wanaenda kwa manabii wakaolewe? Hao watu wako kwa giza. Ukimpokea Yesu Kristo ndiyo mwangaza. Anasema kwa ile miji ilikuwa inakaa huko Zabuloni, waliangaziwa na mwangaza, waliangaziwa na mwangaza. Nataka nirudie hiyo maandiko vizuri, na unataka uiweke kwa moyo wako. Nataka hiyo maandiko tuianzie hapo 12 chapter 4, Matthew chapter 4 12. Tuanzie hapo juu ujue Yesu Kristo alikuja kufanya kazi gani. Oh my Father, Jehovah El Shaddai, yeye ndiye mwangaza. Maandiko inasema 12, Yesu aliposikia kwamba Yohana ametiwa gerezani, alikwenda Galilaya. Aliondoka Nazareti akaenda Kafarnaumu, mji ulio kando ya bahari ya Genesareti, mpakani mwa wilaya ya Zabuloni na Naftali, akakaa huko. Ndivyo lilivyotimia lile neno lililosemwa kwa nabii Isaya, nchi ya Zabuloni ni nchi ya Naftali, kuelekea bahari ya ng'ambo ya mto Yordani, Galilaya nchi ya watu wa mataifa. Watu waliokaa gizani wameona mwangaza mkubwa, nao walioishi katika nchi ya giza na kivuli cha kifo, mwanga umewashukia. Hii mwanga ya Mungu ikikushukia inaondoa kifo. Hao watu waliishi kwa kifo, katika uvuli wa kifo, katika giza, lakini mwangaza ikawashukia. Maandiko nimesoma ya Kutoka imesema kwamba kulipokuwa na giza katika nchi ya Misri, mahali Gosheni, watoto wa Mungu walikuwa, kulikuwa na mwangaza umewashukia. Ni kwa maana ni kabila ya Israeli, na hiyo ndio ukoo Yesu Kristo alizaliwa, na Mungu ambao ni Yesu Kristo aliwakishia mwangaza. Mimi nasema hivi, kaa ndani ya Mungu, kaa ndani ya na uache mambo mengi, uache kusikiliza watu. Watu watakuambia mambo mengi, watu watakuja wakuambie mambo mengi, hata wengine watakuambia nyota yako imeibiwa. Lakini ukiwa na mwangaza, mwangaza ndiyo hiyo nyota na mwezi na jua. Mwangaza inaletwa na nyota na inaletwa na mwezi na inaletwa na jua. Ukiwa na mwangaza wa Mungu, uko na kila kitu, uko na nyota yako, uko na chochote chako. Lakini ukikataa ukae kwa giza, I tell you, you will suffer. Mimi saa hizi sina pesa kwa account kwa bank. I have no problem with that because I live in the light of God. Ninaishi kwa mwangaza wa nani? Wa Mungu. Wewe sina tu yumba yumba. Hey, sina pesa. Hata nimepuliza. Puliza na ukitumiwa tena puliza na uendelee na maisha. Kaa kwa mwangaza. Kaa na Mungu. Kaa na Mungu. Sijui kama unajua leo nafanya roho ya mtu. Maandiko inasema wana wa Israeli wakakaa kwa mwangaza. Yesu Kristo akaenda Naftali. Watu walikaa katika giza na uvuli wa mauti, lakini akawaangazia mwangaza. Unapokuwa na Yesu Kristo, anamulika kwa moyo wako. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa Wakamba kule nyumbani, gone yakwa Yesu ni wakanete tata wa sitima. Yaani Yesu amewaka kama taa ya stima. Tulikuwa tunaimba hiyo wimbo nikiwa katoto kadogo. Tunaimba kwa shule. Tulikuwa shule. Wale wanaitwa lower class. 3 up to nursery.
Tunakuwa parade. Ngoni yako Yesu liwakanite. Yaani Yesu anawaka kama taa ya stima. He is more than the taa ya stima. Akiwaka ndani yako hautakuwa na wasiwasi, ni kwa maana uko na Mungu. Unajua watoto wako watasoma, hata kama una pesa umeweka. What you know, I have God and God he has everything. The Bible says silver and gold belong to God. Fedha na dhahabu ni za Mungu, dunia na vyote vijazavyo ni za Mungu. Na kwa maana mimi nimeokoka na niko katika mwangaza, sitaamuka asubuhi mapema kwenda kukimbizana na watu wa dunia tukatafute mali. Sitakosa kwenda ibada, tuanze kuweka kibanda, tuanze kushindana na wao kuuza nyanya na sukuma. Mimi nitaenda kanisani kwanza, ni kwa maana niko na mwangaza, niabudu Mungu, na saa 8 nifungue kazi yangu na nitabarikiwa kuwashinda, because what they are living in darkness and I am living in the light of God. Praise be to God. Wao wakiendea mandawa, wewe unakuja kwa kanisa unamwabudu Bwana. Biblia inasema wanaomjua Mungu wao wako na nguvu na watatenda mambo makubwa. Wale wa Kristo wanajua Mungu wao. Mimi ninajua Mungu wangu aliyeniita na akanituma Pipeline plot 10. Atafanya njia, ni kwa maana ni mwangaza. Atanifanyia njia niendelee kuhubiri Pipeline. Atanipigania hata Pipeline, hata kama Bwana amesema pigo la giza, anaachilia giza. Hiyo giza haitafunika sisi, itafunika pale Transahara. Wao walevi wanakunywa na muziki, giza inawashukia. Hivi karibuni watakuja hapa ni vipofu. Tunataka kuona Batman. Wewe unamwambia ona, sema Bwana Yesu, pokea mwangaza, sema amen. Wewe umewahi ona mtu, kuna mama aliniambia mzee wake analipwa 200,000 kwa mwezi mshahara, na ni kwa maana wanaishi kwa giza. Mzee anatoka hapa Transabi kwa ngari, kwa hiyo hilo cooperative anatoa ngiri 30, anaingia Mamba, not Mamba, Kitindo, anakunywa, anatolea ingine Donholm, anakunywa, anatolea ingine Kayole. Mama anachukua risiti, angalie 30 Kayole, 30 Donholm, Umoja 30. Mzee anarudi ana socks na pesa yote imeisha. That is a person living in darkness. Mama mzee anakuja ako na sewage, ameanguka kwa sewage. Akiangalia mfuko ni risiti mahali ametoa 30 30 30 30. Hata kwa ATM hakuna. Mama akiingiza 80 bob. Na mtu amelipwa na nyumba ya wenyewe hao Wakikuyu wanang'oa milango haijalipwa. Huyo mama alikuja hapa nikamwombea. Nikamwambia kile unahitaji ni mwangaza. Mwangaza ambao ni Yesu Kristo. Ataangazia mzee wako, amwambie wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga, unafanya pesa mingi na hakuna kitu una save. Kwanza amuokoe, aache ulevi. Akiacha ulevi, pesa yote inaletwa kwa nyumba. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Giza kuu limefunika hata wale watu wako kwa serikali. Kama hawana Yesu wako kwa giza. Giza kuu linafunika watu wako na madigrii. Siku moja nikaona mzee alinikujia akiwa alikuwa wa university na akakuwa na degree. Akaniambia, "Pastor, mimi tangu nisome nilisoma na nikaa nilirogo. Mimi sasa nachimba choo. Kitambulisho ilipotea. Siwezi pata pesa ya kwenda kuandikisha kitambulisho. Nimechanganyikiwa." Nikajua huyu hajawahi pokea Yesu Kristo akalete mwangaza kwa maisha yake. Yesu Kristo analetanga mwangaza, anaondoa giza. Yesu ni mwangaza, akiingia kwa nyumba yako, shetani lazima aondoke, uchawi lazima iondoke. Hawa waliishi kwa giza inashikashikwa, lakini hawa waliishi kwa mwangaza. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha tuteremke hapo chini usikie katika kitabu cha Exodus chapter 24, chapter 10 verse 24. Kisha Farao akamwita Musa baada ya hiyo giza, Akamwambia, nendeni mkamtumikie Mwenyezi Mungu, watoto wenu pia waweza kwenda pamoja nanyi, lakini kondoo na mbuzi na ng'ombe wenu wabaki. Sema hawatabaki. Sema kondoo zangu hazitabaki. Unajua kama utaalau giza, giza haitakubali uende na vitu zako, lakini ukikubali mwangaza, kondoo zako zinaachiliwa. Musa akaambia Farao, baada ya Farao kuona giza ambao nayo hiyo giza tunaiachilia pipeline kwa watu hawajui Mungu, lazima waachilie maploti yetu, lazima waachilie vitu zetu, lazima waachilie baraka zetu katika jina la Yesu. Wakati huo Farao kuona giza kubwa ya siku 3, aliita Musa akamwambia, maliza hii giza na uniambie, nataka sasa mwende mkatumikie Mungu na watoto wenu, lakini msiende na kondoo, msiende na mbuzi, msiende na baraka. Nataka uokoke, lakini shetani anataka tu uokoke, lakini hataki ukifanikiwa. Shetani anataka uokoke tu, sema Bwana Yesu, lakini ukuwe hauna kitu. Sema nimekataa. Sema ninakataa hiyo wokovu. Lazima nibarikiwe, lazima mali yangu iachiliwe. Musa akaita Farao. Farao akaita Musa akamwambia, sasa mwaweza kwenda mkatumikie Mungu, lakini kondoo muache nyuma. Nataka nikwambie, ukicheza huwa unaokoka, lakini shetani anafunga baraka zako, anakuacha huo baki unasema Yesu ni Bwana, anakuacha ubaki na mwangaza, lakini mali yako inaacha nyuma. Leo hii hatuachi kitu, tunaenda na kila kitu. Leo hii hatuachi kitu, tunaenda na kila kitu. Leo hii tutafanikiwa. Hiyo biashara unafanya lazima utafaulu. Shetani hata kukamatia anga. Leo hii kama mtu wa Mungu, ninaachilia kibali na baraka kwako. Sema tunaondoka na kila kitu. Mstari wa 25. Lakini Musa akamwambia nini? Lazima uturuhusu kuchukua wanyama wa tambiko na sadaka za kuteketezwa ili tumtabikie Mwenyezi Mungu, Mungu wetu. Ni mara ngapi umekuja kanisani hauna sadaka? Ni mara ngapi? Hebu jiulize, tangu uokoke, hata mimi najiuliza, ni mara ngapi nimekuja kwa nyumba ya Mungu na mimi ni pasta ambao ni hesabu, lakini sina sadaka. Nataka nikuambie, lazima kondoo wetu waachiliwe. Musa akaambia Farao, nisikilize Farao, hatutaenda bila kondoo, hatutaenda bila mbuzi. Ni kwa maana hao kondoo tutaenda kumtabikia Bwana, hao kondoo tutaenda kumtolea Bwana. Sasa ukiokoka, shetani anakuambia haya. Ndio unasikia watu wanasema, wakati sikuwa nimeokoka ningeingia kilabu, nasema pewa pewa chupa sina njaa. Hata leo jioni nataka ukuje saa 10 kama unamwaga takataka kwa hii tangi, angalia hapo juu wa leo wameweka chupa. Wewe jiulize, after church umekunywa soda, umekula kanyama, ama maisha yako imeenda aje? Utapata hauwezi kuaboti hiyo kitu wanakula. Kwa sababu gani? Ulipookoka mali yako shetani alibaki nayo. Sema nimekataa. Sema nimekataa. Sema nimekataa. Sema nani kukataa? Sema nimekataa. Musa akamwambia, lakini Musa akamwambia, ni lazima uturuhusu kuchukua wanyama wa tambiko na sadaka za kuteketezwa ili tumtabikie Mwenyezi Mungu, Mungu wetu. Ng'ombe wetu ni lazima pia tuwachukue, wala hakuna hata.